Sawa, kama Kiswahili TV tulikwambia na tulihakikisha na tutaendelea kuhakikisha kwamba zile exclusive zote za watu maarufu, watu ambao pia wanakufanya wewe uburudike na upate burudani kutoka kwao, tutazileta hapa ndani ya Kiswahili TV. Na kama pia unataka kuendelea kuwa mwana Kiswahili TV, sio mbaya ukiendelea kusubscribe YouTube channel yetu na uwe wa kwanza kupata zile exclusive zote. And get to know, kwa siku ya leo tumepata chance na blessings za kutosha zaidi kukutana na moja kati ya the best DJ kutoka Arusha, kanda ya kaskazini na Tanzania kwa ujumla. Of course anafanya vizuri. Mimi pia ni miongoni mwa watu ambao pia wanafuatilia movie zake. Of course anafanya kutafsiri movie mbalimbali za nje, si ndio? Ndio maana sisi muda mwingi tunapata zaidi kuzitazama. Huyu si mwingine bali ni Ommy DJ, wengi kama mnamfahamu, na hisi mtakuwa mnafahamu tu kupitia sauti yake, sauti fulani hivi nzito nzito. Siwezi nikaigiza hapa kwa sababu yuko hapa, vyote na vingi utavifahamu. Wewe kama ulikuwa umfahamu, basi vuta kiti chako hapo pembeni, kaa, msikilize kwa makini, mtazame kwa ukaribu zaidi. Heshima yako.
Naam, mimi ndo Ommy DJ au kwa majina naitwa Omari Kitundu, naishi Arusha. Ni kweli mimi ni DJ, mtafsiri wa movie za Kizungu kuja Kiswahili.
Okay. Hivi ni lini, labda mtazamaji anatamania kujua ni lini uligundua kwamba una kipaji cha kutafsiri filamu?
Ni miaka mingi sana iliyopita, wakati huo nilikuwa nikiishi Mererani. Ni miaka mingi sana, kwenye miaka ya 90 ndo niligundua kwamba na kipaji cha kutafsiri.
Ilikuwa kuwaje? Kuna kastori kidogo hapo tunaweza tukapata?
Ya. Kulikuwa kumeletwa sinema ya ukimwi. Wakati huo ukimwi ndo unakuwa established, unatangazwa Tanzania. Sasa wale mabwana walikuwa wanaonyesha sinema ya ukimwi, siku moja wakatafuta mtu ambaye anaweza kuelezea kama ule mkalimani wao ambao siku moja kwa bahati mbaya alikuwa anaumwa. Basi mimi nikajitokeza bila hofu, bila woga, na nikawa nimefanikiwa kutangaza ile picha vizuri, nikajijua kwamba na kipaji. Anyway, simple.
Labda unaweza kuwa unakumbuka baada ya kutafsiri ile movie ya ukimwi, movie ya kwanza kabisa za kuingia kwenye game ya kutafsiri filamu ni movie gani unaikumbuka?
Naam, nakumbuka movie ya kwanza ilikuwa ni Predator. Lakini kabla ya Predator kulikuwa kuna movie nyuma inaitwa anyway, inafanana na Predator lakini movie ya nyuma yake kidogo hazijaachana sana. Ndio movie yangu ya kwanza kutangaza.
Ulikuwa na uzito wowote wakati unaanza?
Of course macho ya watu, uoga, kwa sababu wakati tunatangaza kwenye ukumbi, watu wanakuangalia, uko live. Sasa pale panataka confidence na wewe unajua kweli. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mgumu sana wakati ule, lakini baadaye unazoea, experience inakuja, basi unakuwa ni kitu cha kawaida kwako. Yeah.
Sawa, kwa labda kwa haraka haraka inachobidi tukifahamu sisi sote. Apart from kutafsiri movie, kuna business nyingine unaifanya?
Ndio, nafanya biashara zingine nyingi tu, na pia mimi ni mkulima mzuri tu, na hata nalima kule Handeni, hata hapa nyumbani kwetu Sinoi hapo na shamba. Kwa hiyo pia mimi ni mkulima.
Sawa, tukirudi kwa upande wa kazi yako rasmi sasa, ambao sisi pia ndio imetuleta hapa. Hivi ulipata ushawishi kutoka kwa nani? Kama wengine ambavyo sisi tulisomea utangazaji kutoka ushawishi kwa watu wengine.
Ni kweli kwamba nilipata ushawishi, na ushawishi nilipata kwa mtu mmoja ambaye maskini kwa sasa ni marehemu, lakini kuna wengine pia nilipata ushawishi juu yao, wapo. Kuna mmoja anaitwa jina lake naye limetoka kidogo. Anyway, wakati tunaendelea nitakuja kukutajia, lakini watu ambao nawafahamu, na kuna mmoja yupo hai mpaka leo anaitwa Gora. Gora, kuna DJ alikuwa anaitwa Gora, alinivutia zaidi. Wakati alikuwa anatangaza kampuni moja ilikuwa inazunguka na kuonyesha filamu inaitwa MTV, inamilikiwa na bwana mmoja anaitwa Msangi. Miaka mingi sana iliyopita.
Anafahamu mpaka leo Gora kwamba wewe ndio yeye ndo alikuinspire?
Anafahamu. Ni rafiki yangu mkubwa.
Kuna namna yoyote ambayo anajivunia?
Yeye anajivunia kwa sababu mimi ni mwanafunzi wake, na nakiri kwamba ni mwanafunzi wake na nimetokea kwake, na sio yeye tu, na kuna wengine walinifundisha. La, nakubali kwamba nilifundishwa, maana huwezi kujua kitu bila kuelekezwa. Ni uongo.
Hivi ni lazima DJ awe anafahamu lugha tofauti tofauti ndio aweze kutafsiri movie?
Ni lazima ujue lugha nyingi. Kwanza hasa hasa Kiingereza wewe unakijua kweli. In and out, ujue Kiingereza cha kila namna. Maana Kiingereza cha ufundi si sawa na Kiingereza cha udaktari. Na Kiingereza cha ukulima si sawa na Kiingereza cha kibiashara. Na japokuwa chote ni Kiingereza, kina tofauti maneno yake, vocabularies. Kwa hiyo unatakiwa ujue Kiingereza cha namna nyingi ili uweze kuwa DJ. Lakini pia mbali ya kujua Kiingereza, wewe unajua mambo mengi yaliyotokea duniani, hasa historia za vitu vilivyotokea duniani. Maana movie zote ni history, mambo yaliyokwisha pita, yalishatokea. Kwa hiyo wewe unajua history, unajua mambo mengi duniani yaliyotokea. Lakini mbali ya hivyo, pia uwe unajua matukio yote duniani yanayofanyika kila siku. Yaani mfano kwenye simu yangu mimi siwezi kulala bila kuangalia Al Jazeera kwa siku moja, haiwezekani.
Lazima niangalie kila siku duniani kimejiri nini, Wapalestina wangapi wameuawa, leo pamefanyika nini, kwa sababu hii ndio matukio ambayo baadaye yanakuja kutengenezewa movie. Kwa hiyo unakuwa mimi nakuwa niko up to date. So kwamba ile tukio mwaka juzi kuna mtoto aliuawa hospitali hivi na hivi na hivi pale mjini Palestina, okay, najua tukio hili na mwaka hii, simple kwangu.
Kwa upande wangu mimi ninavyotazama movie zako wewe unapokuwa unazifanyia utafsiri kwenye movie ambazo kidogo ni za kifalme na movie za kivita, naona unakuwaga na wigo mpana wa kuifafanua movie comparing na movie zingine. Kuna ukweli ndani ya hilo?
Hilo ni kweli, lakini sasa pia inategemea, maana unachokipenda zaidi ndicho unakifanya vizuri zaidi. Maana kupenda kitu ni nusu ya kutenda. Yaani ukishapenda kitu ni rahisi kukijua au kukifanya kwa uwepesi. Maana mimi napenda movie hizo. Kwa hiyo ndio maana nazijua zaidi. Yeah.
Okay, sawa. Kwa upande labda wa lugha zingine, labda kuna lugha zingine ambazo unazifahamu, kwa sababu tunaona hata kuna baadhi ya movie zingine unazitafsiri, labda ndo zile mnatumia subtitles au
Mara nyingi natumia subtitles. So, kitaalamu ni kwamba mimi siwezi kuambia kwamba mimi najua Kirumi, najua Kichina, najua Kijapani, mimi sijui hizo lugha, lakini tunatumia subtitles. International movie yoyote inapotoka inakuwa na sub zaidi ya lugha zaidi ya 20 ili hiyo movie iuzike duniani, kwa sababu sio wote wanajua Kiingereza, sio wote wanajua Kifaransa. Kwa hiyo unakuta ina lugha nyingi kwenye sub. Kwa hiyo ukiklik tu unataka sub ipi? Ukitaka hata ya Kiswahili sasa hivi ipo, ni wewe tu. Ipo. Yeah.
kwa nini Wanyaturu? Kwa sababu kwenye movie zako nyingi sana una kama vile unawapondea Wanyaturu, yani kila atakayekosea kwenye movie unafanya kama yeye ni Mnyaturu. Mbona unakuwa kama Wanyaturu?
Swali hilo nilijua litakuja. Nilikuwa na expect litakuja. Mimi naitwa Omari Kitundu, mimi ni Mnyaramba. Wanyaturu ni watani zangu. Na utani huu umeanzia zamani sana, sio leo. Nilikuwa niko nao Mererani, wapi wapi, nikiwa natangaza picha. Unakuwa kama Mnyaturu bwana. Wakati yuko pembeni amekaa hapo hapo, sio kama wanacheka. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekizoea kutaniana nao, lakini si kwamba nawachukia, hapana. Hapana, ni watani zangu tu.
Kwa upande mwingine labda kabila lingine, kwa nini wa rangi?
Warangi ni watani pia, lakini haikuwa kama Wanyaturu. Wanyaturu ni watani zangu ambao ndio typical wa kwanza. Unajua kwenye kabila unaweza kuwa kuna watani zaidi ya watano sita. Hata Wakuria ni watani zangu, Wagogo ni watani zangu, lakini si watani sana kama ninavyowatania Wanyaturu, kwa sababu Wanyaturu niko nao karibu. Wakuria sasa mpaka umpate lini sasa? Na wataniaga lakini mara moja moja. Sasa nitampata wapi? Wakuria ni wachache, sio kama Wanyaturu wako wengi Arusha na Moshi. Wamejazana, tunajua wanaletana tu hawa. Moshi shida Kuria wangu, Wajifia wangu, wanakuja tu. Wanakuja tu hivyo.
Sawa, kwa upande mimi nafahamu wewe umetafsiri movie nyingi sana, si ndio? Na nachokitamania kukijua, lakini pia mtazamaji wa Kiswahili TV anatamani kukifahamu, kwa nini yani watazamaji wengi plus nyie ma DJ mnakuwa upande wa Sterling? Yani hata wewe kuna baadhi ya movie nikikukoti ulikuwa unasema yani Sterling anakuwa sehemu fulani hivi mbaya, unaona kabisa mbona kama anataka kudondoka, naambia wewe mbona unakuwa kama Mnyaturu? Yani na wewe pia unakuwa upande wa DJ. Kwa nini upande wa Sterling? Kwa nini mnakuwa upande wa Sterling na sio
Kwa sababu Sterling ndio mwendesha movie, yeye ndo namba moja, ndo karakta namba moja. Sasa utamfagilia yupi karakta mwingine zaidi yake yeye? Na yule akianguka na maana movie inakuwa mbaya. Na mtazamaji na muangaliaji yoyote wa movie anamwangalia yule karakta wa kwanza ambaye ndio kwenye movie na ndo anatengenezwa anavutia. Kwa hiyo akifall down movie imekuwa imefall down. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa kama vile unakuwa mimi mwenyewe mpaka huwa nasema kabisa, kama atakufa mimi movie naacha hii. Hujawahi kusikia? Yeah, kwa sababu mimi mwenyewe inakuwa imeni inspire pia hata mimi mwenyewe kwamba nasikia vibaya. Yeah, that's
kati ya movie zote ambazo ushai kutafsiri? Kuna movie yoyote ambayo ushai kutafsiri labda ikaisha, jambazi ndo amekuwa winner kuliko Sterling, labda Sterling akafa? Siku zote tunajua kwenye movie labda lazima Sterling atakuwa winner. Kwa upande wako wewe ushai kutafsiri movie yoyote ambayo jambazi akawa winner?
yeah, zipo au zimeishia, yani hazina, tuseme hazina mshindi, hakuna Sterling kwamba ndo wameshinda wala hakuna jambazi alishia zinaishia hivi hewani. Zipo nyingi tu zinaisha ovyo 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 tu. Anyway, na wanamaliza vile kwa sababu ya, kwa mfano Game of Thrones ilivyoishia na jinsi watu walivyokuwa wana expect haikuwa hivyo. Umeona sasa ile kidogo inaleta tabu. Watu wengi walisumbuliwa sana kwa maswali, kwa nini ilikuwa hivi, kwa nini Daenerys Targaryen kauawa na kwa alichukuliwa na Dragon alipelekwa wapi? Yaani watu waliuliza maswali mengi, kwa nini Jon Snow ndo amuue huyu? Yaani waliuliza maswali mengi sana. Kiasi ambacho nikamwambia jamani, waliotengeneza movie ndo wametengeneza hivi, sio mimi. Kwa hiyo movie huwa zinaishiaga vibaya, sio hiyo tu, nyingi tu.
Wapo kwa watazamaji wengi na wafuatiliaji wako wengi, inaonyesha kabisa kwamba yani wanaamini na wewe ni part of kutengeneza ule movie.
Inawavuta kiasi kwamba wanasema wanaamini labda na mimi ni sehemu ya ile movie, kumbe mimi nimeitafsiri tu, lakini siko huko ndani ya movie. Wanaamini hivyo kwa kuvutiwa na jinsi ninavyoelezea, jinsi tunavyoenda sawa, matukio yanavyokwenda na hivyo. Kwa hiyo ni namna ya kuwavutia watu. Kwa hiyo saa nyingine wanaamini sasa huyu mbona imekuwa hivi, yani wananiuza mimi kama vile na mimi niko Hollywood nacheza hiyo movie, kumbe sipo.
Sawa.
Yeah.
Lakini pia kingine ambacho tulikuwa tunatamania kufahamu, hivi combination yenu ilipatikanaje? Kwa sababu tunaona kuna muda mnapeana favor on air wakati mnatafsiri movie zenu, kuna wewe, kuna Maf DJ, kuna Abdi DJ, kuna Bab DJ, kuna baadhi ya movie zake nilikuwa nazitazama, ingawa si za hivi karibuni, lakini alikuwa anafanya hadi promotion ya ofisi zako. Kuna hiyo combination mlijipata pataje?
Sisi tulianzia zamani, sio leo. Tulianza siku nyingi, na wakati huo kila mtu alikuwa na ofisi yake. Mafia alikuwa na ofisi yake, mimi, Abdu DJ. Kwa hiyo anakuja kwa sababu ni DJ mwenzako, anakuomba tu bwana, nifanyie promo ofisi yangu fulani ni mpya. Fulani hem nifanyie promo ofisi yangu fulani ni mpya. Na mimi naambia nifanyie promo ofisi yangu fulani iko mahali fulani ni mpya. Hivyo Simbo, na tulitengeneza kitu kinaitwa Arusha DJs. Arusha DJs ilikuwa tumeunda kikosi ambacho ni cha ma DJ wa Arusha. Tulikuwa ma DJ wengi wengi kidogo, akiwepo Msati, Mafi, kina Six Fingers, kina wengi, tulikuwa wengi wengi wengi. Lakini sasa kwa bahati mbaya tulivyoanzisha Arusha DJs, wakati huo msukumo wa kutangaza picha kwa biashara ya Dar ulikuwa ni mkubwa. Wengi walitimka wakakimbilia Dar, wakatuacha Arusha. Ofisi yetu ilikuwa iko hapa hapo Arusha Raha, hapo sio mbali sana. Kwa hiyo wengi walikimbilia Dar, wakaacha Arusha, kwa hiyo Arusha DJs ikafa. Lakini Arusha DJs tulianzisha na ma DJ wote. Kwa hiyo ulikuwa ni muungano wa ma DJ ambao tunajiita Arusha DJs. Kwa hiyo wengine wako Dar mpaka leo.
Ni kipi ambacho kiliwafanya wakakimbia na nyie wengine mkabaki?
Mimi nilibaki kwa sababu mimi siwezi kwenda kuanza maisha mapya, umri umeenda. Wale ni vijana wameenda kutafuta maisha mapya, kule pesa ilikuwa ipo kwa wakati ule wanakwenda. Kweli mafanikio waliyapata, tunayaona walipata mafanikio. Isipokuwa sasa kwa mtu kama mimi nilikataa kuondoka. Abdul DJ alikataa kuondoka. Kwa hiyo tulibaki wa Arusha, lakini wengine waliamua kwenda kuanzisha maisha mapya na Mafi, na wamefanikiwa, wako vizuri. Hamna shida.
Kuna baadhi ya madj ambao pia wanatoka Arusha na mlikuwa mna bondi nao, mlikuwa mnafanya kazi pamoja huko siku za nyuma, back in the days, na tunataka kufahamu labda hakuna shida yoyote ambayo mnaipata, labda wewe unavyotafsiri, lakini unamtolea mfano mtu ambaye anapatikana hapa Ngarenaro au anapatikana mtaa wote wa hapa Arusha, alafu ile movie ambayo anayetazama yupo zake huko Lindi vijijini, hauoni kama labda unakuwa unamtenga yeye, au wanapendeleana kule na wanataja na mitaa yao?
Kwa mimi desturi yangu sipendi sana kutaja mitaa ambayo naishi mimi kwa kutoa mifano kwenye movie, kwa sababu kiukweli kiuhalisia haileti picha nzuri, kwa sababu mtu alikuwa Mara au Mtwara anakuwa hajui Ngarenaro ni wapi. Tunajua Ngarenaro darajani, sisi tumeishi hapa. Sasa unapoanza kutaja maeneo haya, sipendi sana kutoa mifano hiyo. Wengine wanapenda, lakini kwangu mimi hapana, sipendagi hivyo. Wengine wanafanya hivyo, lakini mimi hapana. Isipokuwa tunapenda utani utani mara kwa mara. Unaweza kukuta mimi namtania Msati, Msati anamtania mimi, Mafi namtania na ananitania, ananijibu kwenye movie, tunatanianaga. Ni kitu cha kawaida.
Kila tunaamini kila kwenye utafutaji kuna faida na hasara pia, si ndio? Na tungeanza na la kwanza kulifahamu kwa upande wako wewe, ni kipi ambacho hakikuvutii sana kwenye biashara ya kutafsiri movie?
Kitu ambacho kinivutii ni namna ambavyo soko linavyokwenda. Soko hili ilitakiwa ni soko lio linatambulika, serikali inalitambua, labda kama vile Kenya walivyolitambua na nchi zingine ambazo zinakubali picha ambazo zimetafsiriwa kwa lugha za kwao. Kwa mfano Uganda wanatafsiri kwa lugha ya Kiganda. Kuna ma DJ tunajuana, usifiki hatujua, tunajuana. Rwanda yupo, Kongo yupo, mahali ambako hayupo ni Sudani. Na wajua wote kwa majina yao na tunawasiliana. Ina maana serikali zao zimekubali kuwapa vibali na wanapata mafanikio kwa sababu mapato yao yanadhibitika. Sasa hivi mimi nikatoa movie sasa hivi. Nikawapa mfano sasa hivi nimetoa movie ya hapa tulipoketi ni Pirate Studio. Nimewapa movie sasa hivi. Pirate inaweza kuuza hii movie kwa muda mrefu, kwa miaka, na kumuuzia mtu yeyote, na siwezi kumwekea kikwazo chochote kwa sababu sina chochote ninachomiliki katika movie, sina hatimiliki, sina nini hivyo, sina kibali. Umeona eh? Sasa hii inatupa tabu sisi kwa sababu huwezi kwenda kumdhibiti mtu umkute na movie yako, mwezi umetoa wapi, huwezi. Kwa hiyo hii inaturudisha nyuma sana. Sasa sijajua hapo mbeleni labda serikali itakuja kukaa, hatuwezi kujua, maana maisha yanakwenda na yanabadilika.
Labda bunge litakaa siku moja watunge sheria, tuwatambue hawa, tuwafanye kwamba hawa ni ma DJ na hii ni kazi muhimu. Labda sisi umuhimu wetu kama TV yenu inavyoitwa Swahili TV, hawa wanaboresha lugha ya Kiswahili, wanaonyesha Kiswahili, wanakikuza Kiswahili. Maana movie yangu mimi inaangaliwa worldwide. Mimi na wateja kila mahali, Japan, Marekani, wanawatumia kwa internet. Wanawatumia. Kwa hiyo ina maana tunaeneza lugha ya Kiswahili duniani.
Kwenye maelekezo yako pia umesema kwamba Sudani yupo DJ, Rwanda yupo DJ. Umetumia umoja kwamba unamaanisha labda kwa Rwanda, Sudani, Uganda kuna ma DJ wachache kuliko Tanzania.
Kule ma DJ ni wachache. Kwanza ndo wamefanya kupokea ifani, tena wamefanya kuiga kwetu. Na hata wengine ambao tunawajua wanapitia kwetu ili kujua wafanye nini. Lakini kwa sababu ile ni nchi nyingine na mimi sina uraia wa nchi hiyo, tunawasiliana, anaweza taka kuita ukaenda. Kwa mfano Uganda ni karibu, mkazungumza, mkaongea, mkaelewana. Lakini mbali ya kwamba anatafsiri lugha Kiganda, kwa hiyo movie anaitafsiri Kiganda. Kwa hiyo serikali yake imempa kibali fulani ambacho akitoa movie yake inakuwa na hatimiliki kwamba hii ni ya fulani ametafsiri. Copyright ile, kwamba wewe huwezi sasa kwenda tena kutia neno lolote, na akikutana nayo lazima uwe na kibali kutoka kwake hivyo. Kwa hiyo anakuwa na mapato makubwa. Ingekuwa serikali yetu imefanya hivyo, tungekuwa mbali. Maana mimi hapa nilivyo kwa umaarufu wangu, hebu niambie mimi nina mashabiki wangapi duniani? Hebu guess kama wewe mtazamaji.
Kwa mimi na gesi una mashabiki wengi sana.
Kama ngapi? Mkadiria. Unafika milioni ngapi?
Ni zaidi ya milioni na sehemu.
Basi kama ni zaidi ya milioni 2-3, ina maana mimi sina tofauti na msanii mwingine kama Diamond, kama kina Alikiba, ina maana kama wasanii hao, sababu nina mashabiki. Sasa shida ni kwamba siwezi kuwakusanya kwa wakati mmoja kama hao wasanii wanavyofanya, na siwezi kuwatumia kwa wakati mmoja. Hiyo ndo issue inakuwa bubu kwetu. Kwa mfano kama Diamond akitaka kutoa nyimbo sasa hivi, anajua nikienda kwenye mtandao wangu, kwenye sijui nini, nikiandika hivi nyimbo mpya inatoka tarehe fulani, saa fulani, wateja wake wote wanakusanyika sehemu moja ku download ile nyimbo na viewers wanakuwa wengi, kwa hiyo anajipatia pesa nyingi sana. Ndio maana unaona wasanii siku hizi hawaendi kwenye ma concept. Wanakula hela za viewers tu, wanahangaika ni hivyo.
Sawa, tumezungumzia kidogo kwa upana kwenye upande wa hasara na vitu ambavyo pia unaviona si vizuri kwenye tasnia ya utangazaji. Upande wa faida kwako wewe, ni faida zipi umezipata kutokana na kutafsiri movie mbalimbali?
Faida ninazo nyingi sana. Sasa hata siwezi kuzihesabu moja moja. Yaani ni nyingi, nimezipata nyingi. Kwanza nimejuana na watu wengi, nimesafiri mikoa mingi, nimeenda nchi ya nchi, nimejuana na watu wengi. Anyway, nimefanya mambo mengi mengi. Mengine ni siri sasa ndugu mtangazaji, siwezi kukwambia. Inabidi uvunge.
Sawa sawa, hiyo ni mamba sana, si ndio?
Yaani kama ni warangi unasema imambasa yani dole sana. Kwa hiyo vunga hapo.
Basi hiyo tunasema ya siri ile.
Ya siri ile.
Sawa, kuna kipindi fulani hivi Bongo Movie walikuja wakaanza kuingilia kati tasnia yenu kwamba ma DJ wanatafsiri movie za nje bwana, wanatuletea series za nje. Kwa hiyo sisi movie zetu tunazozitoa huku ndani zinakuwa haziendi hivyo kwa sababu tayari watazamaji wana concentrate sana na movie zilizotafsiriwa. Kwa upande wenu nyie, ili waathiri ki njia gani au kinamna gani?
Siri kidogo kiasi fulani. Lakini kitu ambacho wao hawakuwa wanajua kwamba mimi siwezi kuharibu soko la movie yao. Movie zao ndo hazina ubora, haziwezi kushindanishwa na movie za nje. Ina maana sasa hivi kama Bongo Movie moja itatolewa ina uwezo sawa na movie yoyote ya nje. Kwa mfano, single movie ambayo sasa hivi iko mjini, ambayo ndo inatamba duniani, ambayo ni ya moto, inaitwa Land of Bad, ambayo hata mimi nimetafsiri. Sawa eh? Na hata hawa nimewapa sasa hivi hapa. Ile ni movie ambayo ni ya moto. Sasa Tanzania hatujafikia hicho kiwango cha kucheza movie za namna hiyo. Kwa hiyo kupata soko la kimataifa ni issue. Sasa wao hawakuangalia hilo, wao waliangalia tu nani anayesababisha, lakini sio sisi tunasababisha. Wao wenyewe wameshindwa kufikia soko linalotakiwa duniani. Mbona movie ya Nigeria mpaka leo inauza? Mbona movie wanacheza Korea, China zinauza? Ina maana wao wanatakiwa wacheze movie kwa teknolojia ya kisasa ambayo ni movie yenye ubora inayokubalika duniani. Soko lipo wazi, kwa sababu wale wanajiita nini wale ambao wananunua movie, wao hawachezi movie. Ile shirika linaitwa Netflix. Linanunua movie hata kama ni ya Tanzania, hata kama ni ya wapi, mradi tu ikidhi vigezo vyao na ionekane kwamba inafaa kwenye soko la kidunia. Sasa Bongo bado hatujafika. Kuna movie sijui ni moja tu nimeona Netflix, sijui kama moja au mbili, sijui. Maana mimi sinaga habari nao, lakini bado hatujafikia lile lengo. Kwa hiyo wao wanamlaumu, wanatafuta mahali pa kutupia lawama kwamba sisi ndio tunasababisha movie zao zisiuze, lakini hata sisi tungefanya nini kama movie zao ni nzuri zitauza, hata sisi tungejaribu kutangaza za kwao pia vile vile na zingeuza.
Vile vile. Kwa hiyo wao tu hawakufikia hivyo.
Kwa hiyo ikifika muda labda ukapewa muda ukakarishwa na kabineti yote ya Bongo Movie, ukaambiwa bwana Ommy DJ, hawa ndio wanaokusakama, wanakwambia bwana wewe unaharibu soko lao, washauri kitu chochote ambacho wangetakiwa na.
Kitu ambacho nataka niwashauri tu ni kwamba wacheze movie ambayo inalingana na viwango vya dunia. Wenzetu wanawekeza. Nafikiri umeweza kuona hata tutoke nje ya mada kwenye mpira. Tangu Tanzania wameanza kuwekeza kwenye mpira vilabu viwili, umeona mafanikio, si ndivyo? Basi kwenye movie ni hivyo hivyo, nataka uwekeze. Huwezi ukawa na budget milioni 2 kwa movie moja, haiwezekani. Milioni 2 labda ni budget ya mbeba vyombo tu, wala sio msanii anayeigiza movie. Hasa mfano movie moja ya kizungu ya Kimarekani, character analipwa labda dola milioni 10. Ni shilingi ngapi kwa hela za Tanzania? Si nyingi sana. Sasa sisi bado hatuna mashirika ambayo kwanza yana uwezo wa kutengeneza movie. Hatuna. La kwanza. La pili, hatuna makampuni yanayomdhamini mtu kwamba sasa wewe tunakudhamini bado tunakupa milioni 10, ingia kwenye movie hii, tunataka ucheze part fulani, wewe utatufaa. Hatuna hiyo. La pili. La tatu, pia hatuna zile view kwamba tuende sawa na wenzetu, tutumie vitu vya kisasa. Unakuta Bongo Movie mtu avunje hata glasi ya 2000. Sasa wewe umecheza movie kwa milioni 2, unataka milioni 900. Sasa utapataje sasa? Hivi vitu ambavyo haviendani, yani haviendani. Haviendani.
Kwa wewe kwa upande wako binafsi inakuchukua muda gani mpaka kuielewa movie na kuingia rasmi sasa kuanza kuitafsiri?
Inategemea kwamba movie hiyo ikoje, maana movie hazifanani. Kuna zingine ni rahisi, nyingine ni ngumu. Kwa hiyo haina muda maalum. Unaweza nikaangalia tu mara moja nikawa nimeelewa, najua hii iko hivi, story yake ni hivi. Nikagoogle kidogo, nikaangalia angalia na material mingi, nikajua hii story yake iko hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Simple.
Kwa kumbe kuna haja ya kudadafua kwanza uitazame.
Lazima udadavue kwa sababu movie ina mambo mengi. Wewe mwenyewe unafahamu, umesoma Kiswahili bwana. Si TV inaitwa Swahili TV. Ili iitwe movie inakuwa na mambo mangapi? Kuna maudhui, sijui kuna character, sijui kuna nani, ina mambo kibao. Kwa hiyo vitu kama vile na location. Kama movie inachezwa lakini unatakiwa ujue location. Kitu cha msingi sana, ujue hii movie imechezewa wapi. Sasa mimi nakuaga mchawi wa kujua location kwa sababu najua miji mingi duniani inayo mark zake, alama za miji. Kwa mfano, wewe ukitaka kujua huu ni mji wa Arusha, umeonyeshwa hivi kwenye ramani, unajuaje? Wakionyesha picha ya mji wa Arusha, unajua kutokana na icon ya Arusha ambayo ni mnara wa Mwenge. Ukitaka kujua huu ni Rio de Janeiro Brazil, kuna msalaba wa Yesu huko juu, unajua hii ni Rio de Janeiro. Sasa unatakiwa uzijue hizo icon. Ukishazijua hupati shida. Kwa hiyo kila miji ina icon zake. Kwa hiyo location mahali movie ilikochezewa, nao ni watundu wacheza movie. Wanaweza wasiandike jina kwamba hii movie imechezewa wapi, lakini wakakuonyesha tu icon ya ule mji. Kwa hiyo unatakiwa unaijua kwamba mji fulani utambulishi wake ni huu.
Kuna baadhi ya watu wengine labda wanasema bwana akiwa anatazama, siwezi nikamtaja huyo DJ, lakini ni apart from Arusha DJs, sawa, alikuwa anatafsiri movie fulani afu nikakuta watu wanatazama tu pale wakawa wanaangalia, mbona huyu kinachozungumziwa hapo kwenye hizo action ni tofauti na anachokizungumza, ni tofauti na subtitles. Wewe kwa upande wako labda unalizungumziaje issue kama hiyo?
Sasa hapo kila mtu ana uwezo wake binafsi. Na mimi sio mkufunzi wa mtu yoyote yule, na wala sio mtu wa max kwa mtu yoyote yule. Kwa hiyo sina comment katika hilo. Kwa hiyo huo ni uwezo wako, uliishia hapo basi. Kwa hiyo mimi sisemi chochote. Sisemi kwamba huyu ni hivi, hapana, haifai.
Hakuna vijana wote ambao waliona Ommy DJ anafanya vizuri, anaweza kuwa anaingiza hela nyingi kutokana na kutafsiri, wakakutafuta labda na sisi natakiwa tuelekeze hivyo
Walishawahi kunitafuta lakini wengi niliowafundisha wameshindwa. Kwa sababu hii kazi inataka experience ya muda mrefu, sio kitu cha siku mbili au tatu. Unatakiwa unajua mambo mengi. Na maana ya kujua mambo mengi, unasoma majarida mengi, pia wewe umeishi muda mrefu. Kwa hiyo ina maana mimi mambo matukio kuanzia miaka ya 80, 70 mimi nipo. Lakini sasa mtu amezoea 2005, unamwambia mambo ya mwaka 75 kwamba kulikuwa na mtu anaitwa Idi Amin, anashangaa. Hajui. Lakini mimi najua Idi Amin alikuwepo, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Kwa sometimes time, lakini pia na mtu ushawishi, yani mtu awe mjanja kujaribu kutafuta mambo. Kwa wengi imewashinda kwa sababu hiyo. Wengi wamejaribu wameshindwa kwa sababu si wapekuzi. Alafu katika vitu vyote vyote hivi, mbali ya yote haya, inatakiwa kweli uwe umeenda shule kidogo. Hata kama hujui kitu lakini umeenda shule, hiyo ni muhimu sana.
kidogo, hata darasa la saba fulani la mkoloni
Hapana, la saba hapana, zaidi ya form 4 angalau. Kwa sababu sasa kuna vitu vingi vinaongelewa kwenye movie ambavyo ni vya kitaalamu, vya kisomi, unatakiwa uwe shule unayo. Kama una shule ni kamzozo. Tutaanza kulaumiana. Fulani anajidai anajua hivi hivi, tunalaumiana sasa. Ndio inakuwa hivyo.
hivi. Na Bab DJ ashakuwa kwenye Arusha DJs?
Wakati huo sisi tunaunda Arusha DJs, Babu DJ alikuwa bado yuko Mererani, lakini ni DJ mzuri na nimewahi kukaa naye Mererani. Ni DJ ambaye nimewahi kuishi naye, tumekaa naye kwa muda mrefu sana. So kama ni DJ mzuri. Na hata katika ma DJ ambao nawakubali, hata mimi namkubali sana. DJ mzuri sana. Mzuri sana, hana shida.
Okay. So ukipewa muda labda wa kunitajia, mimi ni wafahamu pia mtazamaji afahamu, naomba unitajie ma DJ wako pendwa watatu kutoka Arusha.
Ma DJ pendwa ninaowapenda.
Watatu tu.
Mimi ninaowapenda mimi.
Ukijitoa wewe kwa sababu unaweza kujiweka wewe.
Mimi kwanza kabisa mimi nampendaga Mafi. Mafi mimi nampenda kwanza, tumekaa naye muda mrefu, tumeishi naye vizuri. Hata mpaka sasa tunaishi naye vizuri, Mafi hana shida. Mafi wa kwanza. Wa pili ni Msati. Msati ni DJ ambaye mimi namkubali sana kwa sababu kwanza ni mtani wangu, DJ Msati ni Mnyaturu. Ndio namtaniaga, tunataniana. Ukisikiliza movie zake utasikia mimi namtania na yeye anamtania Msati. DJ ambaye mimi nampenda, kuna DJ mmoja yuko Dar es Salaam, naye anaitwa Six Fingers. Huyo pia namkubali sana. Ni DJ mzuri sana. Wale ni DJ ambao tunaishi vizuri, tunaelewana mpaka leo, hata kama tulishatengana, lakini wakija wanatutafuta na sisi tukienda Dar wanatupokea vizuri kabisa, hakuna shida yoyote. Yeah.
Watatu nje ya Arusha?
Watatu nje ya Arusha, kwa kweli wengine mimi siwajui kwa sababu mimi sio mtazamaji wa movie, sina muda wa kuangalia movie ya mtu mwingine. Mimi nina muda wa kuangalia movie ya kwenda kuifanyia kazi mimi, lakini kumtafuta DJ mkali nani au huo muda sina.
Hauna hata muda kidogo wa kutazama labda movie, bwana hebu nitazame nione wengine wanafanyeje?
Bana, sina bwana, kwa sababu mimi siangalii mtu anafanya nini, mimi naangalia ninachokifanya mimi. Mtu anafanyaje atajua mwenyewe, mimi naangalia mstari wangu umenyokea wapi. Yeah, that's it.
Kwa mara ya kwanza labda mtu anatoka mbali kidogo, anatoka Dodoma, anatoka Dar, ni mfuatiliaji wa movie zako, lakini ndo anafika kwa mara ya kwanza Arusha. Wewe unamwambia kwamba akifika Arusha na akatamani kupata movie zako kwa uharaka zaidi, inabidi afike sehemu gani?
Afike Ngarenaro Darajani. Hili ndio chimbo letu la ukweli. Hapa kuna studio zaidi ya tatu, zote nina uhusiano nazo. Kwa sababu hii hapa niliokaa hapa sasa hivi ni Pirate Studio. Hapa atapata vigongo vyote vya DJ wote wakali hapa Pirate. Huyu ni kijana wangu wa ukweli na hana shida. Studio ya pili ndio ile pale ng'ambo, Ommy DJ Studios, ambayo yule kijana alimwachia studio. Studio ya tatu ni ile ya Toll pale. Kuna studio ile ya tatu inaitwa JVC. Ile ni studio pia ambayo tumetoka nao miaka mingi kwa muda mrefu. Lakini pia kuna DJ mwenzangu yuko pale na studio anaitwa Master DJ. Yuko hapo hapo. Master DJ naye ana studio yake pale na muda mrefu anakuwa yuko hapo. Mimi huwa sipendi kukaa mahali kama hapa hivi.
Sawa, wakati tunamalizia, labda kuna chochote ambacho wewe ulitamani nikuulize kwenye hii interview lakini sijakuuliza, umwambie mtazamaji.
Mimi naona karibu maswali yote umeuliza. Kitu ambacho hujaniuliza tu labda una watoto wangapi, una mke hivyo. Mimi na watoto watatu na mke. Ndio.
Ommy ni wa wapi kwanza? Ni wa mkoa gani?
Mimi ninatokea mkoa wa Singida, Nkalankala kule Kinyamburi ndo kwetu kule, wilaya Nduguti. Unapajua huko?
Nakusikia tu huko.
Yaani mimi nikitaka kwenda kwetu saa 6 mchana nimefika nyumbani, maana mimi sipitii Singida mjini. Napitia ukifika Haydom, ukifika nini Katesh, kuna mbele kidogo kuna njia unapanda unatokea Haydom. Haydom unateremkia Kidarafa, mimi natokea nyumbani kwetu. Kwa hiyo mimi sipitii hata kule kwa Wanyaturu wakina Msati, sipiti huko. Kwa hiyo ndio maana mimi wa jamaa tuelewani, maana sipitii kwao. Ni watani zangu lakini usiogope.
Sawa, kwa swali la mwisho tu wakati tunamalizia, hebu washauri kitu chochote Wanyaturu.
Ni watani zangu wasio na wasiwasi, hao ni watani zangu nawapenda pia, sio kama nawachukia, nawapenda sana. Na hata mimi mke wangu wa kwanza alikuwa ni Mnyaturu kwa siri sana.
Hebu bwana.
Bana.
Sawa.
Lakini pia mbali hizo studio ambazo ziko Ngarenaro Darajani nilizokutajia, mtu yote anapotoka mikoa yote akija atapata movie zangu. Lakini pia kutaka kujua movie za Ommy D zitakazofuata, zitakazotoka au zilizopo, unaingia kwenye akaunti yangu ya YouTube, unaandika Ommy DJ Production. Maneno matatu tu simple. Ommy DJ Production, utaona movie ambazo zitafuata, zitatoka lini na ni movie gani, yani vipande vidogo vidogo vile vya movie. Kwa hiyo usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mambo yakae sawa. Au sio bwana? Lakini pia mimi nilikuwa napenda kushukuru ndugu mtangazaji wa Swahili TV. Mimi nafikiri sina ziada sana kwa leo. Na kama uchanji huwezi kuona hiyo, namaanisha chanjo ya corona. Manake mama amesema tuchanje, tuendelee na kazi.
Haya, sawa, of course tumemaliza. Anaitwa Ommy DJ, anaiwakilisha Arusha na Kaskazini kwa ujumla. Hii hapa ni Kiswahili TV. Always don't forget to subscribe, like, comment and share, lakini pia usisahau kubonyeza au kuturn on notification pale chini kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata zile exclusive na mpya kabisa kutoka ndani ya Kiswahili TV. Tumemaliza na Ommy DJ, inabidi ukae tayari kwa ajili ya Arusha DJs wengine. Wananiita Simon, ile kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kama morning himself_tz, so unaweza ukadondoka pale ukanifollow then nikakufollow back tukaendelea kuishi poa. Behind the camera anaitwa Deco B, of course ni mwanangu wa faida sana, so amehakikisha unapata zile shoti kali za kueleweka na Ommy DJ umemfahamu. Kama ulikuwa umfahamu ndo huyu hapo sasa. Imamba sana.